Serikali ya Tanzania na Benki ya Dunia WB wanaendelea na majadiliano ya namna ya utekelezaji wa mradi wa Tanzania ya kidijitali, ambapo wataalamu kutoka katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar pamoja na taasisi mbalimbali za umma wamekutana mjini Zanzibar kwa ajili ya majadiliano hayo. Mradi huo unatarajia kutekelezwa kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 150 sawa na shilingi bilioni 348 za Kitanzania na unatazamiwa kuboresha na kuimarisha huduma za mawasiliano nchini. Ni katika mkutano wa tatu wa kikao cha utekelezaji wa Tanzania ya kidijitali kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ulioanza Februari 19 hadi 23 mwaka huu mjini Zanzibar, ambapo pamoja na mambo mengine mkutano huo utajadili malengo ya kuongeza upatikanaji wa huduma za mtandao wa intaneti zenye gharama nafuu na ubora wa juu kwa serikali, wafanyabiashara na wananchi, sambamba na kuboresha uwezo wa serikali wa kutoa huduma za umma kidijitali. Akizungumza wakati akifungua mkutano huo, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Bi Khadija Hamis Rajab amesema matarajio ya serikali ni kwamba miradi ya kimkakati katika sekta ya mawasiliano itatekelezwa.
Ndugu washiriki, napenda kuwakumbusha kuwa kama ilivyotanguliwa kusema na coordinator mratibu wetu, kabla ya kuanzishwa kwa mradi wa DTP kulikuwa na mradi mwingine ambao ulikuwa unafadhiliwa na Benki ya Dunia ambao ulijulikana kwa jina la Regional Communication Infrastructure Program, ambao ulijikita zaidi kufanya maboresho ya kiteknolojia katika taasisi na kuboresha miundombinu ya taasisi mbalimbali za serikali pamoja na mambo mengine mengi. Mradi huu wa RCIP ulisimamiwa na kutekelezwa na Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora Tanzania Bara na kukamilika mwaka 2017. Hivyo ukafuatiwa na mradi wa Tanzania ya Kidijitali DTP na kuendeleza pale ambapo mradi wa RCIP uliishia. Na bila shaka kulikuwa kuna mafanikio makubwa ya mradi huu ambao uliotangulia. Nadhani ndio wenzetu labda wakapata moyo wa kuendelea kusaidia zaidi, na tunatarajia na mradi huu utakwenda kufanikiwa pakubwa ili tuweze kuendeleza miradi mingine ya kimkakati katika sekta hii ya mawasiliano. Ndugu washiriki, Project Manager ameeleza mambo mengi sana, hususan yale maeneo ya msingi ambayo yatakuwa yamegawanywa katika mradi huu wa Tanzania ya Kidijitali. Na katika maeneo hayo alitaja maeneo makuu matatu kama nitakuwa sikosei au kama sikufahamu vizuri, lakini nimeelezwa kwamba kutakuwa na sehemu kuu tatu ambazo ni kupitia na kuhuisha sheria, miongozo na taratibu za kisheria za TEHAMA ili kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia. Lakini pia kutakuwa na kuboresha miundombinu ya TEHAMA ikiwemo kuunganisha taasisi za serikali katika mkongo wa mawasiliano ya taifa, yani fiber connectivity, kuboresha vituo vya kuhifadhia kanzi data, kupeleka mawasiliano maeneo ambayo hakuna mawasiliano, ikiwa ni pamoja na kuboresha mawasiliano yaliyopo kutoka 2G kwenda 3 mpaka 5G, 4G na kuendelea. Lakini eneo jingine kubwa la tatu ni kuboresha na kutengeneza mifumo mbalimbali itakayosaidia kutoa huduma bora kwa wananchi na kwa wakati, ukiwemo mfumo wa jamii namba, ambapo kila Mtanzania atatakiwa kuwa na namba moja tu katika kupata huduma mbalimbali. Pia kutoa mafunzo kwa watumishi mbalimbali wa kada za TEHAMA katika serikali, ikiwa na lengo la kuwapa ujuzi zaidi katika teknolojia mpya. Ndugu washiriki, mafanikio mbalimbali yatapatikana kupitia mradi huu, mwenzetu alieleza vizuri. Lakini serikali kupitia mradi huu utaweza kuunganisha taasisi na idara mbalimbali kwa ujumla wa taasisi 891 katika mkongo wa taifa, ili taasisi hizi ziweze kuwahudumia wananchi kupitia mifumo ya TEHAMA. Kwa upande wa Zanzibar, mradi huu utaunganisha taasisi 159 kwa awamu ya kwanza, yakiwemo mashule, hospitali na vituo vya afya pamoja na ofisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia kupitia mradi huu watumishi mbalimbali ndani ya serikali watanufaika na mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu, Ikumbuke kwamba maombi ya mafunzo haya yalifunguliwa rasmi na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Tanzania Bara, ndugu Mohamed Abdullah mnamo tarehe 29 Februari 24 jijini Dodoma. Hivyo kwetu sisi hii ni fursa katika kuinua na kuwaongezea ujuzi wafanyakazi mbalimbali wa kada ya TEHAMA hapa Zanzibar. Kupitia mradi huu vile vile tutakwenda kutengeneza kituo kikubwa cha ubunifu, yani Innovation and Startup Center ndani ya Zanzibar kwa vijana wa kada mbalimbali ambao wataleta matokeo chanya kwenye mabadiliko haya ya teknolojia. Lakini pia mradi huu kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakwenda kunufaika na kupunguza gharama za mtandao, kwani katika mradi kwa upande wa Zanzibar tutaenda kupata 20 GBP kiasi cha data ambacho kitasimamiwa na ZICTIA na kitatumika kwa taasisi za serikali. Ndugu washiriki, mengi yalishaelezwa na mimi nilisema nieleze hayo kwa uchache tu, nisiwachoshe ili tuweze kuanza programu yetu kwa sababu siku itakuwa ni ndefu. Lakini kabla sijamalizia hotuba yangu hii fupi, naomba tu niwashauri washiriki wote kwamba ni vyema tukashiriki kikamilifu na tuwe na majadiliano na michango ambayo italeta tija katika utekelezaji wa mradi huu. Lakini nichukue nafasi hii kuwashauri na kuwaomba timu ile ambayo inatoka Zanzibar tutumie fursa hii muhimu katika kuyainisha yale maeneo muhimu kwa upande wa Zanzibar kulingana na scope ya mradi ili tuweze kuyatekeleza, kwa sababu tumeambiwa kwamba maeneo ya utekelezaji yatakuwepo ya upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar tutajitegemea ki-activity. Kwa hiyo ni vyema tukaitumia fursa hii vyema na tukaja na activity ambazo zitakuwa na lengo la kujenga na kufikia malengo ya mradi huu kama yalivyowekwa. Lakini pia nazishauri taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tumeelezwa hapa kwamba kutakuwa na timu ya uratibu wa Zanzibar. Kwa hiyo nawashauri na waomba tutoe mashirikiano ya kutosha kwa kila mmoja kwa upande wake na nafasi yake, ili tuweze kuliratibu jambo hili vizuri, tulifikishe pale ambapo linakusudiwa. Hapa si pahala pa kutunishiana misuli ya ujuzi, kuoneshana nani anafahamu lipi na nani hafahamu lile. Tuchanganye ule utaalamu tulionao katika kuhakikisha kwamba component za mradi zinatekelezwa kama vile ambavyo zinatakiwa. Lakini matarajio yangu kwamba licha ya kwamba hawakushiriki wenyewe binafsi, lakini watatoa mashirikiano makubwa katika kufanikisha kwamba mradi huu unatekelezwa vizuri na zile component za Zanzibar tunaziratibu na kusimamia vizuri ili ziweze kufikia malengo ambayo yametarajiwa katika huu mradi wa Tanzania ya kidijitali. Basi baada ya kusema hayo machache, sasa naomba nichukue fursa hii kutamka kwamba mkutano huu wa tatu wa kikao cha utekelezaji wa mradi wa DTP nimeufungua rasmi leo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2024. Nawatakia kila la heri na kikao chema, na asanteni sana kwa kunisikiliza.